Mtazamaji, hatimaye kipyenga cha tukio hili la kihistoria hapa Magomeni Kota kimepulizwa, ambapo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amezungumza na wanahabari akizungumzia ziara Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambayo ataifanya kwa siku tatu katika jiji la Dar es Salaam. Lakini katika ziara hiyo, Magomeni Kota tumo tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka huu 2022, siku ya Jumatano, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anakuja kuzindua majengo haya. Msikilize mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan atakuwa na ziara ya siku 3 katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Tumie fursa hii kualika wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kujitokeza kwa wingi katika maeneo ambayo Mheshimiwa Rais atakuwa nasi, ataungana nasi katika kuzindua miradi hiyo ya maendeleo. Tarehe 23 atajumuika na wana Dar es Salaam katika wilaya ya Kinondoni katika uzinduzi wa mradi wa nyumba Magomeni Kota pale Magomeni, nyumba ambazo zimeratibiwa na kujengwa na serikali kupitia TBA.
Mtazamaji, Wakala wa Majengo Tanzania TBA ndio mwenyeji wa shughuli hii. Tunaye mtendaji mkuu Architect Daudi Kondoro, huyu hapa.
Na mimi rasmi niseme kwa niaba ya TBA kwamba Wakala wa Majengo, jukumu tuliopewa kwa ajili ya ujenzi wa makazi ya waliokuwa wakiishi Magomeni Kota ya wakati ule, wakazi 644, nyumba zimekamilika zikiwa na huduma za kisasa kabisa. Lakini pamoja na hiyo kuna soko ambalo tumejenga tunaita Magomeni Kota Machinga Center ambayo imekwisha kamilika pia, na ni nyumba kwa ajili ya wakazi 644 kama ambavyo nimesema. Lakini pia pale tuna vizimba 186 ambavyo tumejenga kama sehemu ya Machinga Center, na tunaendelea na maandalizi kwa ajili ya kumkaribisha Mheshimiwa Rais. Maandalizi yako katika hatua za mwisho. Huu ndio mradi mkubwa kuwahi kutokea kwa bara toka tulivyopata uhuru, kuweza kuwa na familia 644 katika eneo moja ambalo ni ekari 9.
Mtazamaji, lakini pia tumeweza kupata ugeni asubuhi kabisa, ambapo mkuu wa wilaya ya Kinondoni Godwin Gondwe akiwa na kamati ya ulinzi na usalama amefika kuangalia maandalizi yanavyokwenda, na mimi tu nitakuonesha kwa kifupi tukuona namna ambavyo maandalizi yanakwenda vizuri, kama ambavyo unashuhudia majukwaa yamekwisha simama, na kinachofuata kwa sasa ni upangaji wa viti mahali ambapo vijana wetu, ndugu zetu wale familia 644 watakapokaa na kuja kushuhudia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mama wa vitendo, Chifu Hangaya, akiandika historia ya kuwakabidhi majengo haya. Tumsikilize Godwin Gondwe.
Naomba niambie wananchi wa Magomeni Quarters, tumeanza pamoja muda mrefu na tunafahamu zile kaya 644. Sasa Mheshimiwa Rais anakuja kwa ajili ya uzinduzi huu. Kwa hiyo wito wangu tu ni kwamba sisi tumepita kama serikali, tumeona mambo yote yamekaa sawa sawa na tayari kwa ajili ya wananchi wetu kuweza kukabidhiwa sasa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi wa Kinondoni, maeneo yote, tarehe 23 mapema kabisa asubuhi hapa tuje tuungane na Mheshimiwa Rais kusherehekea siku 365 za kwake mwaka mmoja, katika moja ya maeneo makubwa sana ambayo amesimamia, na sisi wasaidizi tukimsaidia hapa ni kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika, na leo umekamilika. Ukipita hapa ilikuwa ni kaya za chini kabisa, lakini ubora wao umeongezwa, imekuwa ni kaya hapo za katikati. Majengo ni mazuri, tumeona lifti ipo, usalama upo, umeme umekamilika, bustani imekaa sawa sawa. Kwa hiyo imebakia tu kwa Mheshimiwa Rais kwa maelekezo aliyotoa sisi kusimamia na TBA kuhakikisha kwamba inamaliza mradi huu umekamilika. Na kuna vitu vya ziada hadi sehemu ya Machinga Center tumeona imekaa sawa sawa. Kwa hiyo watakuwa hapa shopping tu hapo pembeni hapo chini. Lakini kuna maeneo ya michezo iko pale, yote tumepita na tumeweza kuiona. Kwa hiyo wito wangu kwa wana Kinondoni kwamba wafike vya kutosha. Lakini wale wenye familia zile 644, mje na familia zenu. Usije peke yako, njoo na mjomba, njoo na shangazi, njoo na mama, njoo na baba.
Na kwa sababu ni ya muda mrefu, njoo na wajukuu waweze kuona maeneo yao. Serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imeboresha na yamekaa sawa sawa.
Mtazamaji, nikwambie tu tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka huu 2022 tunaandika historia. Mimi naitwa Beni Mwanantala, nitakuwepo.